Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye exclusive interviews ambazo watu tunafanya kwa ajili ya kuweza kukupa updates mbalimbali za ma celebrate na vile vile kuweza kujua wana kipi ambacho usichokijua au kuna kitu gani ambacho nataka kukijua zaidi. Lakini leo niko na Masha Love, au unaweza leo ana jina jipya. Jamani, leo ni birthday yake Masha Love, lakini pia ana jina jipya kabisa kabisa linaitwa Shamavula. Atatueleza mwenyewe Shamavula maana yake nini, maana naona hiyo Shamavula ipo kama mashavu mashavu, lakini yeye atatueleza. Shamavula, mambo vipi?
Poa.
Hivi Shamavula wewe umetuchanganya leo, unajua mpaka kufikia Shamavula. Shamavula ni nini?
Shamavula nitaliongelea, ipo siku yake nataka niseme maana yake ni nini. Leo sitaki kusema. Kwa sababu kwanza siku ya leo nina furaha sana. Ehe, hilo jina kama unavyoona nimepewa ni mtoto leo nimezaliwa nimetimiza miaka 10 kutoka miaka 9 mwaka jana mpaka leo nimetimiza miaka 10 na nimepewa jina jipya na kaka zangu Anstoni na Estukizi.
Okay. Leo ni birthday yako na tunataka kujua, kwa hiyo kutoka miaka 9 mpaka miaka 10. Ni miaka 9 mpaka miaka 10. Hivi ukijiangalia ni miaka 9 kweli wewe?
Yeah, nilikuwa na miaka 9 sasa hivi na miaka 10. Ni mtoto mdogo.
Kwa hiyo nataka kutuambia wewe huyajui yale? Eh?
Mimi ni mtoto mdogo.
Wewe mtoto mdogo.
Usinifundishe vitu vya ajabu.
Mimi sasa nirudi sasa kwenye uhalisia. Masha Love. Ndio jina ambalo tunakufahamu sana.
Yeah.
Pengine kiuhalisia kabisa wewe unatimiza miaka mingapi leo?
Kiuhalisia kabisa natimiza miaka 10. Ni mtoto mdogo sana.
Kwa hiyo nataka kutuambia wewe bado hata usichana unao.
Sina, yani sija hata maziwa kunidondoka hajanidondoka.
Asante. Kwamba hata maziwa kudondoka?
Hata maziwa kudondoka hajadondoka. Yaani unaona machuchu. Saa 6.
Wakati sisi tunaona kabisa huu mzigo unaweza hata ukimwekea mtoto unaweza akafa huu. Wewe uongo kweli?
Hapana, sio kweli.
Hivi kwa jinsi ambavyo ulivyo, ndio maana umesema chura umetoa sasa ziko kifuani.
Yaani nina shepu kifuani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni msichana ambaye kwanza kabisa ni msichana mbunifu. Mimi ni msichana mbunifu sana kakaangu. Umenielewa? Nimechukua shepu yangu, nimeweka kifuani.
Okay.
Umenielewa? Kwamba mimi nina hips, nina tako, lakini mbele. Alafu pia nina sura nzuri kama unavyoona.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wale wanaoongeza ongeza nini nyuma ikawafanya jiji wewe.
Nawapa pole sana. Siku zote mwanamke reception bwana.
Okay.
Mwanamke mbele. Hata mimi nikitokea hivi kwa mbele lazima ustuke. Kwa sababu mwenyewe hapo ulipo umestuka.
Okay. Okay.
Umenielewa, unajikaza tu. Sema ukweli wako.
Inaweza ikawa, lakini nachotaka nijue sana sana, Masha Love, wewe hauvagi sidilia kwa nini?
Naogopa maziwa ya nguo sababu ni madogo ndo kwanza anaota. Si nilikwambia nina miaka 10.
Ni kweli yani iko wewe hauvagi kabisa hiyo sawa.
Siwezi kuvaa sidilia, sijawahi kuvaa, sio sidilia tu kaka. Hata chupi sijawahi kuvaa. Na sijawahi kumiliki hivyo vitu. Kwa nini nivae chupi? Kwa nini nivae sidilia? Mimi nimezaliwa upya. Umeelewa? Na nimezaliwa nimekuja empty. Sijazaliwa na nguo. Kwa hiyo nivae nguo kwa nini? Mbona Mwenyezi Mungu amenileta duniani bila nguo?
Okay.
Nashangaa binadamu wanaovaa nguo. Hata hapa mimi nimevaa tu kwa sababu ya serikali, nitafanyeje? Lakini pia inatakiwa watu tusivae nguo.
Okay.
Hairuhusiwi.
Unapata upepo.
Alikuwa mtu upunge upepo.
Okay. Ushawahi kufanya mapenzi vichakani?
Mimi nilishawahi kwanza sio kufanya mapenzi vichakani. Nilishawahi kufanya mapenzi katika mjumba. Ehe.
Jumba la aina gani?
Yaani umenikumbusha mbali sana. Na huzuni. Najisikia vibaya kweli, nimetamani hata kulia. Ulivyoniambia vichakani. Nilishawahi kubakwa kwenye vichaka.
Ulibakwa na mtu unayemfahamu usiyemfahamu?
Kiukweli bora angekuwa mtu mmoja, walikuwa watu kama 10. Nilishawahi kubakwaga.
Sure. Na wakati wa ulirubuniwa na nini hasa pengine?
Ni pipi tu ya kijiti.
Pipi ya kijiti. Okay.
Usicheke, mimi niko serious, nishawahi kubakwa. Nilibakwa na watu 10, yaani uvutaji kichaka nimechanganyikiwa. Tulikuwa tunacheza kombela kwenye mjumba. Kipindi hicho nilikuwa na miaka kama mingapi sijui. Ni mdogo.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Miaka 5.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa na miaka 5 na hii sasa hivi ni 10. Okay.
Kwa hiyo wakanitoa bikra zote. Hapa nilipo sina bikra zote.
Eh? Hata moja huna.
Hata moja.
Okay. Tofauti na ubunifu ulionao, una nini cha ziada sisi tusichokijua?
Ubunifu niliokuwa nao.
Yaani kubunifu ulionao wa kuleta makalio yakawa kifuani na nini, una nini?
Na ubunifu nyingi tu ambazo ni private, siwezi kuzisema. Kama naweza nikachukua kiwai nikaitengeneza juisi, na huyo ni ubunifu, ikawa juisi, au nikachukua kiwai nikaitengeneza nani soda.
Okay.
Unajua soda hivyo kwa tamu. Kwa hiyo nina ubunifu ni mwingi sana.
Okay. Masha Love, unapenda wame za watu?
Kiukweli sijawahi kuiba mume wa mtu na sifikirii hilo, na sipendagi wanaume za watu, na sipendi kushare mapenzi hivyo.
Okay.
Kwa sababu mimi kama unavyoona, unaona hata hii alama yangu hapa. Unaona? Yaani mimi ni mkorofi. Hapa nilimpiga mtu kichwa hapa. Unapaona?
Napaona.
Nilimpiga mtu kichwa mwanamume, nikapasuka mimi sababu mwanamume kichwa chake kilikuwa kama kokoto.
Okay.
Umeona hizi alama zote ni ugomvi. Mimi napenda ugomvi kuliko kula. Hii naweza nikakushindia hata wewe nikakukaba hivi, nikakupa kichwa.
Okay. Ikawaje sasa? Basi ameisha, ikawaje? Okay, Masha Love, mimi nataka kujua vitu fulani fulani kutoka kwako. Kwa sasa hivi ungetamani kudate na, au kama haupo kwenye mahusiano, unatamani kudate na msanii gani wa kiume?
Nasikia utamu. Yaani ulivyosema hivyo nimeamua nifumbe macho. Unajua mimi napenda wanaume ambao wale wakorofi. Yaani wanaume ambao sijui nisemeje. Yaani hapa mimi natamani mwanamume ambaye kama Mkude Simba vile anavyoibaiba, natamani anibie hata ziwa langu nikalinyofoa kwenye mapenzi, mara kachukua pua kaivuta, kachukua tako kaling'ata.
Okay. Okay.
Unajua, so mjua Mkude Simba vile alivyo. Yaani natamani kiukweli jamani, mkimuona Mkude Simba mwambie ukweli.
Okay.
Yaani natamani niwe na yeye kwa sababu yeye ni mkorofi mkorofi. Umeona? Unajua Mkude Simba ni anapenda kuact vile anavyo, mara anaiba, mara kamkaba mtu. Yaani natamani anikabe mimi.
Okay.
Natamani kuwa na Mkude Simba.
Okay.
Nampenda sana katika wasanii wote. Yaani natamani kuwa tu na Kitale.
Mkude Simba si Kitale? Yaani unampenda Kitale?
Kitale nampenda sana.
Awe?
Yaani kama vile unajua Kitale anaweza kaekti akasema kamkamata mtu kamkaba hivi. Umeona? Mara kaenda kamtia mtu ngumi.
Sasa hiyo mifano.
Umeelewa? Kakamata hivi. Sasa mimi natamani mara ashike ziwa langu alivute Mkude Simba.
Okay.
Umeona? Anikabe, yani aniibie kila kitu lakini tu anifanyishe, yani anifanye vizuri.
Okay.
Anitimizie haja zangu vizuri. Yaani kiukweli katika wanaume wote nina hisia sana na Kitale ambaye Mkude Simba.
Okay. Okay. Kwenye akaunti yako unaposti sana watoto wa kike ambao mashallah walau. Na wao wanakuonekana wamekuzidi kwenye masuala ya kidogo tentemente. Na wewe unasema huna.
Ndio maana niko nao tofauti nao. Wao wanapenda shepu, wengine wanapenda matako ya nyuma. Umeshafahamu? Mimi napenda shepu yangu iwe mbele. Unajua shepu yangu iko hapa mbele.
Okay.
Sura yangu iko hapa. Yaani ukiniangalia hivi haina haja ya kugeuka nyuma. Mimi huku nyuma nina moto bapa, nina madufu. Sina matako.
Okay.
Umeona? Lakini namshukuru Mungu mimi ni baby face. Chuchu zangu ndo hizi, chuchu konzi. Mtoto nina mguu mzuri wa bia, nina shepu, nina bahati pia.
Okay.
Namshukuru Mungu. Niliombaga vitu hivyo tu. Leo mimi mtoto najiseksisha.
Okay. Una wanaume wangapi unaodate nao kwa sasa?
Kwa sasa siko kwenye mahusiano kabisa.
Kabisa. Kwa sababu gani?
Nahitaji tu nipumzike. Kama nilivyokuambia mimi ni mtoto. Nikiingia kwenye mahusiano nitawakosea wazazi wangu.
Hivi mara ya kwanza wakati naweza kusema kwamba mara ya kwanza kufanya mapenzi ilikuwa ni lini na mwaka gani wewe?
Kwanza kabisa mapenzi mimi nafanya kila siku, lakini cha ajabu sina mahusiano.
Okay.
Umeshafahamu? Nafanya mapenzi kutwa mara, yani kutwa kwa siku moja naweza nikafanya mapenzi hata mara 20. Umeshafahamu?
Tumeona, mimi nimeona kuna sehemu unasema kwamba ingekuwa ndo wewe umeachwa kama vile alivyoachwa Wolper. Sawa, ungeenda na vigoma kwa mwanaume. Sasa ulikuwa kama wewe ulikuwa unafikiria ungeenda kule kwa ajili ya kupata ndoa ya mkeka au kuna nini kingetokea kule?
Mimi ningemkamata huyo mwanamume, ningemweka chini, tungemfunga kamba, tungeozeshana kilazima, ningeenda na maustazi. Umeshafahamu? Na watoto wangu pia tungebeba matarumbeta, tungefanya shughuli hapo hapo, tukamchukua mwanamume tukarudi naye. Nilimshauri hivyo Irene, nani Jackie, mpaka namuita Irene.
Jackie.
Jackie nilimshauri hivyo, lakini Jackie yeye anapenda hela, yeye ni Mchaga. Jackie ni mwanamke mtafutaji. Umeshafahamu? Wewe angalia, fikiria Jackie. Jackie ataweza kuwa na Chidi Designer kweli?
Jackie anaingia kazini saa 12 asubuhi, anatoka tena saa 12 asubuhi. Hata muda wa kulala hapati. Chidi nilimshauri, Chidi ni kakaangu. Nilimwambia Chidi, au wanawake wa mjini wanapenda hela, japokuwa Chidi ni ana pesa. Chidi unajua ni ana hela na apende hela zake zikae tu benki, anapenda zitumiwe.
Okay.
Umeona kama mimi birthday yangu ameniletea, yani amenizawadia kama milioni 3.
Chidi.
Chidi designer huyu unamjua wewe. Asubuhi hii yani mmepishana.
Okay.
Nilipokuja hapa nyumbani.
Okay, Dr. Kumbuka wengi wanasema hanaga maajabu, hebu muelezee wewe.
Nani anasema Dr. Kumbuka hana maajabu? Waisha kumuona? Nataka kuuliza, Watanzania wana nini? Wana vitu gani vinawachanganya? Dr. Kumbuka hana maajabu. Mimi hapa Dr. Kumbuka hapa nilipo, yeye ndo karibu haya maziwa unavyoyaona. Na yeye ndo alinipa. Mimi nimetembea na Dr. Kumbuka almost manake ni nini?
Wewe ndo unafahamu kwa sababu mimi wewe ndo naongea. Almost
Kama nitakuwa nimetukana mtanisamehe.
Umetembea naye takriban?
Yaani nimetembea naye takriban takriban kama miaka 2.
Takriban Okay.
Kipindi hicho Dr. Kumbuka haitwi Dr. Kumbuka. Mwenyewe anaitwa Salehe.
Salehe.
Na mimi muda huo siitwi Don Masha. Naitwa nani? Masha.
Masha.
Umeshafahamu eh? Ehe. Mimi kwanza Dr. Kumbuka yani sio kwamba nimedate naye, alishanichumbia mimi hadi barua.
Sure.
Ni mwanamume ambaye alijali, nimetembea naye na mpaka nilikuwa na mimba yake kubwa tu, mimi ndo nilienda mimba iliharibika, ilikuwa ina miezi 5.
Na ilikuwaje mkuoana?
Yaani tulishindwa kuoana kwa sababu unajua Dr. Kumbuka anaongea sana. Na mimi ni mwanamke ambaye wote tulikutana Waswahili. Sasa mimi niangalie, hebu angalia kitu kimoja. Mimi Mzalamu na yeye Mzalamu. Kitu gani kitaendelea hapo?
Hivyo umefundwa unyago?
Mimi nimefundwa unyago. Umeelewa? Mimi ni Mzalamu afu ni Mmakonde.
Okay.
Nimechezwa mara hizi Ni unajua kuchezwa?
mara mbili.
Ngoma zile unazijua ngoma za Kizalamu?
Okay.
Nishaka mkoleni maziwa wazi, nikafumba macho hivi.
Okay.
Umeshafahamu? Nimefundwa unyago. Nimechezwa Kimakonde.
Okay.
Unavyoniona hapa Don dada niko top, mwanamume aniache. Mimi mwanamume alonitesa ni Dr. Kumbuka tu ndo nilikuwa namlilia. Hakuna mwanamume ambaye alikuwa ananifurahisha kwenye mapenzi kama Dr. Kumbuka.
Hivi mpaka leo unaweza kuwa na takwimu ambazo unasema jamani nimesha date na wanaume kadhaa?
Kiukweli wanaume ambao nilidate nao kama sikumbuki, lakini kama toka nilipofika hapa wanaume niliodate nao kama wangapi? Wanaweza wakafika hata 10,000.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.